بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wapenzi katika imani, napenda nimalize jambo la mwisho kwa sababu nahitaji kesho insha Allahu taala tuingie katika maudhui mengine tofauti. Harrama Allahu thamana alkhamri walitijara fiha, Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha pombe, lakini pia ameiharamisha thamani ya pombe na kufanya biashara ya pombe. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha vitu kama hivyo. Fa an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama ama al-fathi, kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa kufunguliwa na kukombolewa ile Makka. Wa huwa bi Makkata, na yeye alimsikia Mtume akiwa yuko Makka, yakulu, akisema, inna Allaha azza wa jalla wa rasulahu, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka na mtume wake, harrama bai'a al-khamri, ameharamisha uuzaji wa pombe, walmaitati, na mzoga yani mfu, walkhinziri, na nguruwe, wal asnam, na masanamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala wameharamisha uuzaji wa pombe. Pili, wameharamisha mzoga. Mzoga tunaujua? Mzoga tunachokimaanisha hapa ni yule mnyama ambaye unofaa kumla, lakini hukuwahi kumchinja akafa mwenyewe. Kama mfano ng'ombe, ngamia. Umelala asubuhi, ukiamka moja kwa moja ngamia amekufa, au ng'ombe au mbuzi amekufa. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameharamisha kuutumia mzoga huo. Walkhinziri, na amemuharamisha pia nguruwe. Wal asnami, na yale masanamu. Masanamu wakati ule walikuwa wakitengeneza kisha wanageuka kuwa ni miungu, watu wanaabudu. Wakati wa kipindi cha nyuma, kuna watu maalum wanatengeneza masanamu, kisha sanamu yule aliyotengenezwa watu wanawaweka kwenye nyumba zao za ibada, wanawaabudu. Lakini pia hapa wanaingia watu gani? Wale ambao wanaotengeneza vikaragosi. Na wajua Kuna wale ambao hutengeneza masanamu haya kwa ajili ya urembo kwenye majumba. Maana baadhi ya Waislamu wapo leo, mtu anakwenda ananunua visanamu anaweka kwenye kabati lake lile la TV, ima kisanamu cha simba, kisanamu cha nguruwe, kisanamu cha farasi. Vitu kama hivyo ndani ya nyumba havifai kukaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alialikwa na Ali bin Abi Talib ambaye ni mkwe wake, bimaana Ali kamuoa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ali alikuwa amemuoa Fatima. Mtume alipokuwa amealikwa na mkwewe aliyemuolea mtoto wake au binti yake, alipofika nyumbani kwa binti yake Fatima akakuta pazia. Pazia tunaijua Curtain iko na picha ya kiumbe ambacho kina sifa ya roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja alifanya nini? Aligeuka akaenda zake nyumbani. Ali bin Abi Talib akatoka akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ni kitu gani kilichokutoa kwenye nyumba yangu au kilichokuregesha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Namtoa fidia babangu na mama yangu. Kitu gani kimekurudisha mpaka leo mwaliko wetu umeukataa? Akamwambia, hakika katika nyumba yako kuna michoro ya picha, akimaanisha ni picha ambazo zina sifa ya roho, iwe ni mnyama, iwe ni mdudu au binadamu. Kisha akamwambia, na hakika ya malaika hawaingii katika nyumba ambayo kuna picha kama hizo. Leo ukiingia ndani ya nyumba ndio picha ambazo unakutana nazo chungu mzima, ni vikaragosi unavikuta chungu mzima. Kwa hiyo hata wale ambao wenye kuchonga vijisanamu kama hivyo wanaingia kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati Mtume anayaongea maneno hayo kwamba Allah ameharamisha pombe au uuzaji wa pombe na mzoga na nguruwe na masanamu, faqila ya Rasulallah, akaambiwa ewe Mtume wa Allah, yani akaulizwa, araaita shuhuma almaita, je, waonaje yale mafuta ya mzoga, yani kama mfano wa ng'ombe, ngamia. Sasa mafuta yake je, tunaweza kuyatumia kama ni mzoga wake ule, hauna shida? Fa innahu yutla biha sufun, wanamwambia Mtume, hakika mafuta yale yanatumika kupaka yale majahazi au yale madau. Tunayajua yale madau ya baharini, eh? Walikuwa wanayatumia mafuta hayo ya mzoga ama mfu kupaka kwenye yale madau au majahazi. Wayudahanu biha aljulud, lakini mafuta hayo hayo pia tunayatumia katika kupaka kwenye ngozi zetu za wale wanyama ambao kwamba tuliowachinja au ambao ni mizoga. Wayastasbihu biha annas, na vile vile mafuta hayo watu wanayatumia katika kung'arisha, yani ule mwangaza wa taa. Wajua watu wa zamani walikuwa wanatumia taa za vibatali, si tunaita vibatali, wengine wanaita vikoroboi, kitu kama hivyo. Sasa lile jitaa linapokuwa limetengenezwa alafu linatiwa utambi, ndani ya ule mkebe kunatiwa mafuta, kisha alafu ile taa inafanya nini? Inatumika, watu wanaitumia. Sasa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hayo mafuta tunatumia katika kung'arisha majumba yetu kwa kupitia taa zetu. Qala, Mtume akasema, la, hapana, huwa haramu, ni haramu. Hata kama mnatumia kwenye vitu hivyo ni haramu kutumia mafuta ya mfu. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema baada ya kuwakatalia akisema ni haramu. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dhalik, kisha Mtume akasema katika jambo hilo, qatala Allahu liyahuda, Mwenyezi Mungu amewapiga vita Mayahudi, amewalaani Mayahudi. Inna Allaha harrama alaihim shuhuma, Mwenyezi Mungu amewaharamishia mafuta ya mfu, yani ya mzoga. Faajmaluhu, wakaenda kuyatengeneza mafuta ya mzoga yakawa mazuri. Thumma ba'uhu, kisha wakafanya nini? Wakayauza. Faakalu thamanahu, wakala thamani ya mafuta yale ya mzoga. Hii ni hadithi sahihi, wapenzi katika imani, imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 158, Bukhari kaipokea kwa nambari 2236, Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 4267. Lakini riwaya nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamaliza, anasema laana Allahu lyahuda, Allah amewalaani Mayahudi. Maneno hayo akayarudia mara tatu, laana Allahu lyahuda, laana Allahu lyahuda, laana Allahu lyahuda. Allah amewalaani Mayahudi, akarudia mara tatu. Inna Allaha harrama alaihim shuhuma, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwao wao mafuta ya mzoga au ya mfu, yani ya mnyama ambaye aliyekufa. Fabauha, wao wakenda kuyauza mafuta hayo. Faakalu athmanaha, na wakala thamani ya mafuta ya mzoga huyo. Inna Allaha idha harrama ala qaumin akla shay. Sasa Mtume anasema hakika ya Mwenyezi Mungu anapoharamisha juu ya umma wake kula kitu fulani, harrama alaihim thamanahu, pia ameharamisha thamani ya kitu hicho. Ikiwa Allah amekataza usile kitu fulani, ama usitumie kitu fulani, kwako wewe Muislamu ni haramu, basi ujue hata thamani ya hicho kitu pia ni nini? Ni haramu. Sasa hapa wanaingia watu ambao kwamba wenye kuuza bidhaa mbalimbali. Kuna bidhaa ambazo sisi hatufai kuzitumia, kula au kunywa. Mfano leo Muislamu kafungua duka. Baada ya kufungua duka lake, katika bidhaa ambazo kwamba yupo nazo, hauwezi kukosa kitu kinachoitwa sigara. Ni kweli sio kweli? Huwezi kukosa kwenye duka lake kitu kinachoitwa sigara. Asualu huna ya jamaa, swali, sigara ni halali au ni haramu? Waislamu wengi leo wanavuta, na hii ni Ramadhani. Utamkuta mtu amekaa kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jioni kavumilia, lakini wakati kunaadhiniwa tu, jambo la kwanza hakumbuki maji, hakumbuki tende, ana kiu kibaya sana. Wenyewe wanakwambia kiu cha sigara kinashinda kiu cha maji. Na wasikia wakisema, wanasema hivi. Sasa ile Allahu akbar, Allahu akbar, cha kwanza anachokifanya jua nini? Shua, apige kama pafu zake mbili tatu, akumbuke tende na maji. Wapenzi katika imani, sigara ni haramu. Kwa nini sigara ni haramu? Wewe niambie. Sawa Sheikh, yule aliyetengeneza ile sigara amekuandikia kabisa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, si ndivyo? Wewe unajua wazi hichi kitu kinadhuru afya yako, na kwa nini unakitumia? Na wakati tulisoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah jalla fi ula ya kwamba hatufai kuziua nafsi zetu, mnakumbuka? Na leo mtu anapoitumia sigara haui nafsi yake. Leo mvutaji wa sigara, kunyeshe mvua Sheikh, kunyeshe mvua, mwatembea, mvua ianguke shua, mwenye kuvuta sigara huwa ananuka mtaro, ananuka harufu mbaya sana. Ni kweli si kweli? Hebu niambie, harufu ile yatoka nje ya mwili, haya uko ndani kuko salama huko? Mimi nawasifu sana wale wanawake ambao wana waume wanavuta sigara, wanavumilia sana Sheikh. Maana ikiwa wewe ukisimama naye kwenye swala, ile harufu inayotoka kutoka kwake ya kuudhi, na yule mwanamke ambaye anayelala naye kitanda kimoja anakuwaje? Tena mambo mengine yakifanyika, si ndio balaa kabisa Sheikh. Kwa hiyo leo utamkuta Muislamu amefungua duka anauza sigara. Haya ni makosa. Leo utamkuta Muislamu anauza kondom. Ni kweli si kweli? Siona sapoti zina. Hebu jaribu kuangalia vizuri hapo Sheikh. Huu ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo wapenzi katika imani, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno kayapokea Imamu Abu Daud kwa nambari 3488. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Targhib, utayapata kwa nambari 2359. Darasa yetu ya kuhusiana na upande wa pombe na mihadarati na hukumu yake kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeishilia hapa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.